Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.
Naitwa Nuhu Mwagamaji kutoka Ifakara, Taifa A. Kama mnavyoona tumeingiwa na mafuriko muda saa 8 usiku, maji yameingia mpaka ndani, vyombo vimeenda, unga umeloana, michele imeloana, mikaa imeloana. Hatuna posho na watoto kama hawa, hatuelewi tunaishi vipi. Serikali naomba mtusaidie na hii hali, na maji bado yanaendelea kuja. Hatuelewi tutafanyaje. Ni kila mwaka huwa inatokea hivi. Lakini mwaka huu tunaona mafuriko yamezidi. Maana huwa tunaweka vitu vyetu vizuri, lakini magodoro yameenda. Yaani kila kitu unavyoona hapa ndivyo hivi vitu tulivyo. Hivi tulivyo ndio na kama unavyotuona, hatuna mbele hatuna nyuma, nguo zimeenda, kila kitu. Maji mpaka kwenye vyumba vyote ya maji, yani kila kitu kimeharibika hapa.
Sawa, mara kadhaa serikali imekuwa ikisema kwamba mtoke mabondeni muhame. Unasemaje?
Ni kweli huwa tunatamani kuhama, lakini ikifika wakati kama huu masika, hela hatuna kwenda kupanga sehemu nyingine, tunakwama. Na mara kama mwaka juzi mafuriko yalikuwa hamna. Watu kaona kwamba labda itatulia, lakini bado mwaka huu ndio imekuja mara mbili zaidi.
Pengine kwa hali hii unafikiri hatari gani za kiafya zinaweza zikajitokeza?
Malazi ni kama hivi, ni njaa manake, maana vitu vyote vimeenda, vyakula vimeenda, watoto wanashindwa kwenda shule kama hivi, nguo zimeenda, hatuna msaada wowote kwa kweli. Serikali naomba mtusaidie. Yaani la ni tatizo pia kwa sababu maji hapa mpaka chooni, hata ukiingia tundu la choo ulione. Kwa hiyo ni changamoto pia kwetu. Hali kama hii ndo kama hivyo, wengine tuna watoto wadogo mpaka saizi hawajakula na hatuelewi kama tutapika vipi, kwa sababu hata sehemu ya kupikia hakuna. Hatuelewi jamani, wenzetu tunaomba mtusaidie. Hatuna mbele wala nyuma hapo kwa siku ya leo na kuendelea mbele. Kama hivi mazingira unavyoyaona, mwandishi wa habari.
Mimi naitwa Asajile Mwakabana kutoka Taifa A. Kutoka usiku wa leo tumekumbwa na mafuriko kama mnavyoona kutoka Lumemo.
Sawa, pengine hali hii inawapa hatari kiasi gani?
Hatari imetusababishia kuchukuliwa na vitu kadhaa ndani kama unga, magodoro kusombwa na vitu. Hatari inaweza ikajitokeza, kwa mfano kukosa choo, maji yamejaa, afu njaa imetukumba, ndio hatari ambayo imetukumba sisi. Serikali tunaiomba itusaidie kama ilivyoona majanga iliyotukuta sisi, atufikirie angalau chochote atakachotufikiria.
Sisi Bombomo naweza mkaza Katindiuka kanda hii. Maji yamejaa, daraja Katindiuka, tunapata ajira. Tusaidieni jamani serikali, nyumba zimezama na maji. Kwa hiyo ndio hivyo. Kufaana sisi naona hapa. Japo kuna shida lakini naingiza hela. Kwa hiyo ndio hivyo. Maji kama haya umeona? Kwa hiyo ndio hivyo bwana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.